E bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Na wakati mwingine tena ambao of course na kusogezea vitu ambavyo ni hot kweli kweli katika mitandao ya kijamii, na leo kitu ambacho of course kimekuwa ni gumzo sana ni kutokana na hichi kitu ambacho amekifanya superstar kutokea hapa 255 ambaye si mwingine bali ni Diamond Platnumz ambaye of course bwana amekuwa akitumia mtandao wa Snapchat kuweza kuonesha maisha yake ambayo amekuwa akiyaishi ya kila siku, kwa sababu kila mtandao kwa upande wake unakuwa na strategy fulani ambazo anatumia. Kuna mtandao ambao anaposti vitu ambavyo viko very serious vya kazi na vitu kama hivyo kama Instagram, lakini upande wa TikTok amekuwa akishare maisha yake na experience ya vitu vyake mara kadha wa kadha. So leo kuna posti ambazo ameweza kuziposti za video, lakini pia na picha ambacho hizi zimekuwa ni gumzo kweli kweli baada ya yeye kuweza kuonekana akiwa na muonekano mwingine tena kama ambavyo unaonekana katika picha hizo hapo. So hii imeweza ku raise up attention kutokana na kwamba kipindi cha nyuma bwana amekuwa akimwiga sana muonekano msanii ambaye anatokea kipande cha Nigeria pale, na huyu si mwingine bali ni Asake ambaye of course bwana amekuwa na muonekano fulani hivi wa kipekee yake, especially kwenye hairstyle ambazo amekuwa akiweka au nywele zake, design yake amekuwa akiweka na vitu kama hivyo. So baada ya kipindi kilichopita tumeweza kuona issue ambayo imechukua nafasi kubwa ni baada ya Asake kuweza kubadilisha muonekano wake kwa kuongeza tattoo usoni mwake, lakini pia kuweza kuchange hairstyle yake kwamba namna gani ambavyo anakuwa anaziweka. Hii ni issue ambayo ilichukua nafasi kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii kama ambavyo unaona picha hizi hapo zikiwa zinapita za Asake. So watu wakatarajia na kutegemea kwamba Diamond Platnumz akibadilisha muonekano wake basi directly atakwenda kuiga tena muonekano wa Asake kama ambavyo imekuwa ni tendency yake ya kukopi design ya nywele, lakini pia namna ambavyo ana react Asake, lakini imekuwa ni tofauti kabisa baada ya Diamond Platnumz kuweza kuja na kitu cha kitofauti, kwa sababu ni mtu ambaye sometimes anapenda unique things, yani kumaanisha ni vitu ambavyo ni vya kiutofauti sana sana. So imekuwa ni very surprise kwa watu wengi sana, haswa fan wake ambao amekuwa akimfuatilia sana katika mitandao ya kijamii, wakiamini kwamba the way ambavyo amekuwa akijidesign, akija na muonekano mpya, outlook mpya, inazidi kumfanya pia anakuwa brand new au anakuwa mtu mpya kwa watu, haswa anakuwa watu hamchoki, yani ile kwamba huyu mtu ana design fulani tu na vitu kama hivyo. So anakuwa na design tofauti tofauti ili kuendelea kuwavuta mashabiki wake waendelee kumfuatilia kwa ukaribu sana sana sana. So kwa wewe unaona muonekano huu ambao yuko nao Diamond Platnumz kwa hivi sasa bwana, una kitu gani kwako? Either aongeze sehemu gani au arudi kwenye coping za kama Asake alivyoweza kutoa nywele zake zote na kuongeza tattoo usoni mwake, kwa sababu hiyo ndio design ambayo right now amechagua na tumeona kwa asilimia kubwa sana hakuna artist ambaye ameweza kuicopy for right now, tofauti na kipindi kile cha way back. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel, yeah, Hot Data 24, ni wakati wako wa kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, kwa sababu Hot Data 24 inakupa kitu ambacho roho inapenda.